Asalamu alaikum ndugu zangu, habarini za saizi. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni ule ule mama wa nguvu za asili. Tunapozungumzia nguvu za asili, ni vitu ambavyo vinatuzunguka, ni vitu vyetu vya asili ambavyo tunaweza kujitibu kupitia vitu vya asili, tunaweza kujikinga kupitia vitu vya asili, tunaweza kufanikiwa pia katika biashara, mipango, kujikomboa kwenye matatizo yanayotuzunguka kupitia vitu vya asili. Sasa siku ya leo nataka nikuelekeze namna gani unaweza kufanikiwa kupitia kitunguu swaumu. Namna gani unaweza kufanikiwa kupitia kitunguu swaumu. Tambua nguvu za asili za kitunguu swaumu. Kitunguu ambacho unapikia pilau, kitunguu ambacho unaungia mboga, kitunguu ambacho nyumbani kwako hakikosekani, iwe baba, mama, dada, kitunguu swaumu. Tambua nguvu ya asili ya kitunguu swaumu. Unapokuwa na kitunguu saumu, watu wengi na imani unajua kitunguu swaumu. Hichi ni kitunguu ambacho watu wengi wanatumia kukipikia. Hiki ni kitunguu watu wengi wanatumia nyumbani. Lakini hichi kitunguu swaumu pia kinaweza kikakutoa kwenye matatizo, kikakutoa kwenye mitihani, kikakutoa kuna mtu kakutumia jini. Mpenzi mtazamaji, mna mtu anaweza akakutupia jini au akakutupia matatizo, lakini hiki hiki kitunguu swaumu kikaweza kukutibu au hiki hiki kitunguu swaumu kikakutoa kwenye matatizo. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuonyeshe namna gani unaweza kuzuia maradhi au matatizo yatokanayo na kurogwa kupitia kitunguu swaumu. Hichi ni kitunguu swaumu. Hiki hapa wapenzi watazamaji, wala sio nini, ni hichi kitunguu swaumu ambacho ni kama hiki. Kwa hiyo unapokuwa unajihisi mwili wako, mtu mwingine anakuwa ana mashetani au anakuwa na majini. Mashetani ni majini wabaya. Kwa hiyo kwanza napenda kuzungumzia aina ya mashetani. Watu wanasema huyo ni mashetani, huyo ni pepo. Ukizunguka tofauti ya jini mzuri na huyu jini mbaya, ni ndio maana kuna pepo. Watu wanasema mapepo, sio majini wote ni mapepo, hapana. Pepo ni yule jini mbaya anayesababisha malazi, anayesababisha matatizo kwa binadamu, huyo ni pepo. Hata binadamu pia anaweza akawa pepo kwa sababu sana kuletea matatizo, huyu ni pepo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo nataka nikuonyeshe namna gani ya kujitoa kama kuna jini mbaya ambao nyinyi mnaita pepo. Huyu ni jini, huyu ni jini muasi, ndio maana anaitwa ni jini mbaya ambaye anatumwa kwako kuja kukutesa, anatumwa kwako kuja kukusababishia maradhi. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuelekeze namna gani sasa unaweza kumuondoa huyu jini mbaya kwenye mwili wako au unaweza kumdhibiti asiweze kukaa. Hiki ni kitunguu swaumu mpenzi mtazamaji. Tambua nguvu ya kitunguu swaumu. Unaweza ukawa na kitunguu swaumu, chukua punje zipatazo saba, punje saba, punje ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka zifike saba. Punje hizi za kitunguu swaumu utazimenya. Utakapozimenya utazichanganya kwenye maji. Changanya mpenzi mtazamaji kwenye maji kama haya, punje zipatazo 7 mpaka 14. Utakapochanganya punje 7 mpaka 14, kuna nyingine tena utazimenya kitunguu chako kama hiki saba, utaziweka kwenye maji kama haya, kisha nyingine utaziponda ponda, kisha utazipaka au utampaka awe ni mtoto wako. Ukiona anasumbuliwa na maradhi yasiyopona, ukiona anasumbuliwa na homa zisizoisha, ukiona mtoto huyu akilala usiku anaweweseka. Kuna watu wazima wengine hata usiku anapolala unaona anaweweseka sana, anapata ndoto mbaya, anapata ndoto yuko makaburini, anapata ndoto, anapata tabu sana, na kwa hiyo usiku mzima anakuwa halali, anahangaika. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata na vitu vya namna hiyo usihangaike. Usihangaike. Unaweza ukawa unahangaika huku huku huku. Kwanza chukua vitunguu swaumu, changanya kwenye maji kama haya. Utakapochanganya maji kwenye haya vitunguu vipatavyo 7 mpaka 14, utayaacha, utayaweka, yatalala. Lakini tena utachukua pamoja na hasali. Hasali ile pia utachukua kidogo sana, utachanganya kwenye maji yako kama haya. Baada ya hapo nini ufanye? Mengine mtoto huu kama ni mtoto, mengine utamnywesha, yani umnyweshe hayo maji kabla hajaoga. Nyingine sasa, hichi kitunguu saumu utakachokuwa umekiponda ponda utampa kwanza, ataanza kuoga. Atakapomaliza kuoga kama ni usiku, utampaka chini ya unyayo, yani utampaka chini ya unyayo Kwenye viganja vyake vya mikono, utampaka na katikati ya utosi. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, na mengine atakunywa. Mtoto huyu ukimfanyia ndani ya siku 3, kama atalikuwa na jini mbaya au kulikuwa na vitu vya kichawi wanamsumbua, kuna majini ya kichawi wengine wanatupia watoto wa watu, au usiku anapokuwa amelala, basi wachawi wanamchukua wanakwenda naye huko katika viamba vyao vya kichawi na kuendelea kumchezea. Mtoto huyo utakuta ni mtoto ambaye anaharibikiwa, mtoto huyo utakuta ni mtoto ambaye haeleweki, mtoto hasikii. Kama ni mtu mzima basi usiku anakuwa anaweweseka sana. Utambue mtoto huyu ana vitu vibaya au ametupiwa majini mabaya au amekumbwa na jini mbaya. Kwa hiyo unapopata vitunguu swaumu ni dawa. Vitunguu swaumu hivi ni dawa kubwa sana. Kwa hiyo unapopata vitunguu swaumu utachanganya na asali kidogo, utachanganya na ndimu ya maji kama utakuwa nayo, basi unampaka. Lakini hivi peke yake ni dawa kubwa. Lakini kwa nini nakwambia uchanganye na ndimu? Unapochanganya na ndimu, basi jini yule atatoka mbio, hataweza kukaa, kwa sababu kuna vitu vinakuwa vinamunguza, kunakuwa kuna vitu vinamcharanga charanga, kwa sababu umemchanganyia ndimu, lakini ndimu iwe ya maji na hichi kitunguu saumu umekitwanga twanga kwa pamoja na asali, basi mpakaze mtoto yule, utaona amerudi kwenye hali yake, na mtoto yule au mtu yule atakaa vizuri, kwa sababu hawa majini wanaogopa. Kuna baadhi ya vitu hawaelewani navyo, kuna baadhi ya vitu wanaviogopa hata kuvishika au kuvisogelea. Kwa hiyo unapofanya hivyo, utambue utakuwa umemkinga na majini mabaya, umemkinga pia na majini wa kichawi, umekinga pia na vitu vibaya kwenye mwili wake. Utambue utakuwa umefanya tiba na kinga katika familia au mtoto au katika familia na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo mimi naendelea kukupa elimu. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 07 12 94 44. Tuendelee 07 12 94 44 34. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, kucomment, kulike kwenye familia ya Dr. Mama Kavumo ili tuendelee kupeana elimu ya nguvu za asili. Kama unahitaji kushauriwa, unahitaji kupewa mwongozo, kuna changamoto ambayo inakusumbua hupati utatuzi, basi ukiwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo nitaweza kukupa elimu na kuweza kukupa ushauri au kukupa mwongozo nini ufanye na kuondokana na hiyo changamoto. Karibuni sana, nami nasema asanteni. Karibuni katika familia ya Dr. Mama Kavumo.